Gen Z wakipanga kuandamana hapo kesho kuadhimisha mwaka mmoja wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024, vijana kutoka eneo la Kibera wamesema hawatashiriki maandamano hadi watakapolipwa. Baadhi ya vijana kutoka eneo la Kibera wamejitokeza na kuonya kuwa hawatashiriki katika maandamano ikiwa hawatalipwa na baadhi ya mashirika ya wanaharakati ambao wamedai yamekuwa kuwakombolea kwenda ama kuwakombolea kwenda maandamano ambapo wengine wao hupigwa risasi na kutupiwa vitoa machozi. Akizungumza wakati eneo ama katika eneo la barabara ya Ngong, vijana hao wamesema wamekuwa wakitumiwa vibaya na baadhi ya makundi ya wanaharakati kisha baadaye wanakosa kulipwa. Vijana hao wamesema hawatashiriki maandamano hadi watakapolipwa.
No, hatutaki maandamano yenyu.
Hapa kusema ama activists wanapewa pesa, wende walipe watu waende maandamano na walipwi, hatupewi pesa, tunaenda maandamano hakuna pesa tunapewa. Last time tulienda maandamano na hakuna pesa tulipewa. Tunaenda maandamano tunapigwa tear gas huko, wengine wanapigwa risasi, lakini hakuna pesa inatufikia sisi. Pesa inaishia tu huko. Sasa ika tutapewa do, hakuna haja tuende tuumie huko ya watu wengine, na sasa tupewe do tunakula tear gas sisi. Yeah, hata sisi tumeamua kama pesa itatoka, si kesha tuendi maandamano.
Hatutaki maandamano. Kwa majina naitwa John Mana long distance John John. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu juu ama activist wanafanya nakula teargas, niko na mtoto mdogo, nikishikwa niende ndani ama venye watu wanapotea nipotezwe, mtoto wangu atalishwa na nani? Ama activist wakitupeleka huko watulipi hata pesa. Sisi ndo tunateseka, tunapigwa na teargas, tumeumia na hatupewi pesa.
Sasa tuna feel our life is in fear. Tunaenda huko, after sisi tukienda huko ndio pesa hata wakitoa itatufikia, lakini maisha yetu iko hatarini, sisi ndo tunatafutwa. Juu sisi sura zetu ndo tumeexpose. Sasa sisi life yetu iko in danger na pesa hatupati pesa. Our life is in danger na sisi hakuna pesa tulipa.
Tukitoka huko tuangazie taarifa nyingine.